Kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.
Bwana, ni wasaa mwingine na time nyingine kabisa, mpenzi mfuatiliaji wa channel yako pendwa ambayo inakwenda kwa jina la Jicho la Uswazi. Leo upo na Draco Mswazi na kuletea story fulani hivi ambayo imetrendi siku mbili tatu ambazo zimepita kati ya Ommy Dimpoz na mwanadada Zari Hassan ambaye ni mzazi mwenzake Diamondplutnumz huko nchini South Africa. Safari ya msanii Ommy Dimpoz imeanzia nchini Tanzania kuelekea South Africa akiwa na Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Baada ya kufika nchini South Africa aliweza kupata mwaliko wa chakula cha mchana kutoka kwa Zari Hassan the Boss Lady. Baada ya kupata chakula cha mchana waliweza kupiga picha pamoja ambayo imezua utata. Wewe jua huo utata umezuka kutokana kwamba mwanadada Zari Hassan kaachia upaja wake nje na kumkumbatia Ommy Dimpoz pose fulani la kichokozi. Ni maoni mengi na comment nyingi ambazo zimetokea kuhusu wawili hao kuonekana baada ya kukumbuka kwamba Ommy Dimpoz hana mahusiano mazuri na maelewano mazuri na mzazi mwenzake Zari Hassan ambao ni Diamondplutnumz. Na baada ya hapo Ommy Dimpoz ameendelea kuonekana na wasanii wengi maarufu nchini na duniani kiujumla, ambao mmojawapo ni Von Chaka Chaka pamoja na Patoranking kutoka Nigeria. Je, Diamondplutnumz amechukulia vipi hii picha baada ya kuiona na story ambazo zinazuka juu ya mzazi mwenzake na mtu ambaye hayana maelewano naye mazuri baada ya nyimbo ya Seduce Me kipindi cha nyuma kutolewa na kashfa nyingi, dharau, maneno makali mpaka kutukaniana wazazi yalizuka baina ya wawili hao kati ya Ommy Dimpoz na Diamondplutnumz ambao zamani pia waliweza kuwa marafiki wa karibu sana kipindi ambacho Diamondplutnumz yuko na Wema Sepetu. Swali linazuka kwamba je, mwanadada Zarina Hassan ameamua kulipa kisasi juu ya mambo ambayo Diamond huwa anafanya kwa wanawake wengine au ni love ambayo pia wanafahamiana na msanii Ommy Dimpoz? Tuandikie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe channel yetu na kutembelea mara kwa mara Jicho la Uswazi. Unaweza kubonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii uweze kutazama video nyingine. Asante.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu kutoka Jicho la Uswazi, tafadhali bonyeza button ya subscribe iliyopo chini ya video hii ikifuatiwa na kengele. Asante.